Alex. Alex.
Eh?
Mlisema mko na maneno na mimi nataka kutoka bwana, harakisheni kama mko na mahali nataka kuenda.
Eh.
Mniambie mlikuwa mnataka mnasema aje hiyo masaa.
Mm.
Eh.
Mzae, mi nimekuwa na mazungumzo na wewe.
Mhm.
Mi nilikuwa nimespot kasichana mahali, so nilikuwa nataka kukaleta kwa boma nikaoe.
Mm.
Na sasa vile tunafuata kimila ya jamii, siwezi oa mbele ya ndugu yangu mkubwa Alex.
Mm.
So nimeona ako tu hapa hataki kuoa, amekaa tu hapa hivi, hata sijui kama anajua kutongoza. So nimeshindwa nitafanya aje, ndio nikakuja nikuulize kama unaweza nipea ruhusa mi nioe mbele yake. Hiyo tu ndio nimekuwa nayo. Niona anaongea aje mwenyewe.
Wewe unajua maisha.
Si ati najua maisha, maana mtu hataki kuoa, mimi nitafanya nini? Na mimi nataka kuoa. Mimi nataka kuwa na familia.
Saizi maisha ni ngumu kijana. Wacha kukimbilia kuoa.
Acha mimi.
Mwambie.
Eh?
Mwambie.
Wacha kukimbilia kuoa. Saizi maisha si venye unafikiria. Wanasemanga yule ambaye ako ndani huwa anatamani aliye nje, na yule mwenye ako ndani, mwenye ako nje anatamani aliye ndani.
Mwambie tena.
Sasa hiyo mambo ambayo unajaribu kuanza kusema kukimbia na maisha mbele, unasema tunataka kuoa, hiyo hatutaelewana wewe kwa hii boma. Unanipata mzuri?
Nimekusikia but acha pia mimi mwenyewe nijaribu nione itakuwaje.
Eh, hiyo yenye unasema unataka kuoa hiyo, nimeona umeanza kumezea shamba yangu pale. Hiyo mambo ya kuoa hiyo,
Na ni ukweli, ni ukweli. Hata naona akiwa ameenda kutembea huko hivi. Napanga akiwa anaenda kufyaka fyaka huko.
anafyeka kufanya kazi gani?
Ni hiyo tu huwa naona akiwa ameenda huko hivi.
Nakwanga nimekutuma huko uende ufyeke.
Si ndio nataka kuoa wanigawe shamba yangu, nikuwe na shamba yangu.
Kwa hivyo wewe nia yako umepata tapeli, unataka kumchukue muende muuze shamba mtoroke.
Itakuwa ni yangu ushanigawa.
Hiyo biashara siwezi fanya. Hiyo sasa kama ni vita, tutafungua uo ingine kwa hii boma ambayo hatutaelewana.
Hiyo ni ukweli.
Kama hiyo ndio maneno mumeniitia, hiyo ndio maneno mumeniitia hapa.
Alikuwa nimemwambia huyu utachukua panga. Takatakata yeye vibaya sana.
Na wewe pia unaongea sana, wewe pia uangalie mambo yako.
Hapana. Hata yeye angalia.
Hmm?
Sasa mzae huyu jamaa ataoa kozi ati mimi siwezi oa mbele yake.
Huyu kijana hana heshima, hana heshima hata kidogo. Unaona? Huyu hana heshima hata kidogo. Unaona?
Na mtu hata hajui kutongoza, ako tu hapa amekaa hakuna.
Unaona? Wewe unajua kama mimi sijui kutongoza.
Na mbona hutaki kuoa?
Ni kuangalia life, umesikia msaya anakuulizia acha unajua life msee.
Hakuna kuangalia life na umefikisha 30 years bado unaangalia life.
Ah, angalia life kwanza ndio uoe.
Wewe mmekuja hapa kuanza kupishana. Mmeniita hapa kuongea na mimi, sio kuanza kupishania hapa. Wewe kama umeanza kutumia vitu zingine zenye zinafanya uoi, umeanza kutafuna majani.
Huyu ni kulewa tu.
Sijai tafuna majani.
Hmm? Kama unatafuna majani hata wewe useme. Hatutashinda tunakaa wanaume karibu sita kwa hii boma. Uangalie sana hiyo maneno.
Aoe. Aoe.
Na wewe hiyo maneno kwanza tulia, wacha kwanza kijana yako tuangalie mambo yake, tuite hata kama ni wazee wa kijiji waongeleshe. Hatutashinda tukipishana yeye kwa hii boma.
Msee nitakuletea kitu but unipee time, nitakuletea kitu.
Hmm? Hiyo mambo ya kwanza kupishania shamba yangu.
Time kivipi na umefikisha 30 years bado unangoja?
Hiyo mambo ya kwanza kupishania shamba yangu. Hatuta.
Huyu ndiye ako na haraka na shamba yako.
Hmm?
Hakuna. Wewe inafaa uoe. Mtu umefikisha 30 years hautaki kuoa unasema ati
Hapana. Na mimi nilikwambia, ona vile msee amesema. Kuwa enda pole pole. Unasikia?
Hapana, kuoa mzuri inafaa uoe na 25 years.
Mimi ndo mkubwa, unasikia? Mimi ndo mkubwa.
Hakuna.
Acha upuzi. Mimi ndo mkubwa.
Hii hapana.
Eh, acha upuzi bwana. Eh.